Yaani hawa jamaa wameng'ata meno, mbakishe yule mwanaume aliyepiga goli 14. Msimu huu unaoanza tatafutana huo.
Kuna vita. Kuna vita kubwa sana nilo.
Yaani kama marefa watachezesha ile haki, kuna mkubwa mmoja akai top 2.
Ah, sasa zile hizi timu kubwa ziache kucheza nje ya uwanja, wacheze soka tu.
Ndio nakwambia, yani Isa, kama marefa wanachezesha haki msimu ujao.
Ndio ili tushuhudie ushindani, wacheze soka tu.
Hivi unajua kwa nini Florent Ibenge aliamua kila mchezaji ampe nafasi? Nionyesheni, yani usije ukasema kwamba nikikukata kuna kitu ambacho kilitokea kwamba bwana mimi mwalimu alikuwa nipendi. Sasa hivi panga linataka kupita pale Azam, kuna watu wanaondoka ujue.
Watu wanaenda kwa mkopo ni kweli.
Blanco anaenda Azam, anaenda KMC eh.
Shona.
Anatajwa hivyo lakini hapa
Shona, kuna watu wanaondoka. Ibenge anatakiwa kubaki na krimu yake ya wanaume ambao watafanya nao kazi.
anataka.
Miguel Gamondi kashaingia kichakani kule. Jinja Maestro anatua pale kwenye midfield. Ile midfield ina Chuku, ina Damalo, ina Khalid Aucho.
Hapo kwa Gamondi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja hivi. Bwana jamaa huyo Gamondi kule mazoezini anachowaambia wachezaji, mimi siangalii jana, mimi naangalia leo unachokifanya. Alafu nataka mfuate maelekezo. Kwa hiyo hata kama ukiona jina ufuate maelekezo yangu, hauchezi.
Afu kumbuka wale wanaume juu pale wana Mwako, afu wana Andrew Phiri.
Mbona kama tunatishana? Dakika bado 10 kabla ya kufika saa 1 dakika 30.
Pamoja.
Nakumbuka kwamba mara hii ni shilingi 200,000 ndio ambayo inakwenda kutoka, na mambo yatakuwa vizuri kama itakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamecheza.